Simu tunatamani mafanikio, tunataka mafanikio. Huwezi ukatuletea kocha alafu ukatuambia lazima tumpe muda. Hatuwezi tukawa na kocha alafu tukasema tumpe muda huku jahazi linazama. Ametufikisha sehemu mbaya, ametufikisha sehemu ambayo leo wale waliokuwa na hali ya kimaiti wamefufuka,
Unamaanisha nini?
leo wagonjwa wamefufuka, na hii yote ni kwa sababu ya Romain Folz
Kuondoka Young Africans?
kuwepo. Sisi tulikuwa kutoa suluhu na City kwa namna ya kikosi tulichokuwa nacho. Sisi tulikuwa sio kufungwa na Silver. Tuna miaka zaidi ya 30 hatujai kufungwa na timu kutokea Malawi. Hii ni mara ya kwanza. Silver hatukufunga sisi kwa kubahatisha, hatukufunga sisi kwa bahati mbaya. Wametufunga kwa sababu performance yetu ni mbovu. Walitufunga kwa sababu tulikuwa na mwalimu asiyestahiki, na ndio maana tukafungwa.
Lakini si msaidizi alikuwepo ambaye alikuwa anaongeza nguvu?
Nimesema baba mdogo sio baba mbele ya baba.
Wengine hawataelewa hii maana yako unamaanisha nini?
Baba mdogo hawi baba akiwa baba mwenyewe yupo, wala baba mdogo halaumiwi ikiwa baba mwenyewe yupo.
Ndio.
Romain Folz alitukosea. Leo tumesahau kiwango bora cha Pacome Zouzoua. Leo tumesahau kiwango cha Max Nzengeli.
Sababu ni yeye.
Sababu ni kocha.
Kwani kocha anacheza ama wachezaji ndio
Kocha ndio mwenye kutengeneza timu. Kocha ndio mwenye kupanga timu.
anamtengenezaje Pacome, Max na watu wengine?
Dunia nzima memo, mhanga wa kwanza anakuwa ni mwalimu. Usimtetee wakati sisi wananchi tunaumia na yale matokeo tunapata.
Umeanza kuamini kama Romain Folz sio kocha mzuri kwenye mechi gani au kwa muda gani?
Mechi ya Simba, mechi ya Simba, mechi ya Simba
Ilikuwa bado mapema, lakini
haikuwa mapema. Waswahili wanasema nyota njema huonekana alfajiri. Nyota ile mimi niliiona mechi ya Simba. Ndani ya miaka ambayo GSM na engineer wamekuja kwenye timu yetu, hakuna mwaka ambao tulicheza na Simba, Simba akatutawala.
ila ndio ile kwenye ngao ya jamii mlitawaliwa.
Ndio mara ya kwanza tulitawaliwa kila eneo, tulichezewa na Simba kila eneo,
Kwa hivyo ile ilikuwa ni bahati,
naweza nikasema hivyo. Na ndio mechi iliyozua sitomfahamu nyingi baada ya filimbi dakika 90. Na ni mechi ambayo kama ingelikuwa Kibu Denis ameamka vizuri kama alivyoamka jana, Simba angeandika historia kwenye ile mechi. Football ni mchezo unaohitaji macho mawili. Wenye macho mawili waliona ile mechi ya Yanga dhidi ya Simba ya Ngao. Kocha huyu tumempeleka mpaka siku ya Mbeya, ilikuwa ni bonus tu kwake.
ilitakiwa muondoshe kabla ya hapo.
Mapema sana.
Basi, lakini bado unaamini kwenye usajili ambao umefanyika kwenye timu yako?
Hatukufanya makosa kwenye usajili.
Uko vizuri?
Wachezaji wote tulioleta wana experience ya mashindano makubwa.
Ndio.
Wachezaji wote tulioleta ni bora kwenye mashindano makubwa.
Ndio.
Tumeleta Zimbwe, ubora wake unajulikana, mchango wake unajulikana. Dumbia uwezo wake unaonekana, kipaji chake kinajulikana, si ndio? Lakini angalia tunavyocheza.
Inakatisha tamaa kwa namna ambavyo performance unaiona kwa upande wako.
Mimi mema unikwambie, kuna mechi kama mbili za Yanga wakati naziangalia nilijipigisha simu
Ukajipigisha simu.
ili nitoke kwenye lile banda nipate cha nje na safari.
Mechi.
Mechi dhidi ya Mbeya City,
Ukajipigisha.
simu nimejipigisha kabisa. Mechi dhidi ya Pamba nimejipigisha simu
Na ndio tabia yako Dosa, wanasema watu kujipigisha simu ukiona mambo ni magumu.
lazima, kwa sababu kwenye mabanda umiza, wakishaona kwamba umezidiwa unataka kutoka na kuambia mpira mpaka uishe. Sasa at least ukiwa umeweka simu kioni, watakuonea haya, watakupisha ongera simu afu unarudi.
Kumbe ndio safari.
Kumbe ndio safari.
Lakini Dosa, kwa namna ambavyo mmepata matokeo yale kule ugenini, unaamini kwenye dimba la Benjamin Mkapa pengine mnaweza mkafanya lolote, au unaona safari ya Young Africans kwenye michuano hii ya klabu bingwa kwamba ndio mwisho ama itakuwa yani hamwezi kwenda mbele zaidi?
Tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, ile mechi bado haijaisha.
Ndio.
Tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, ile mechi bado haijaisha. Jambo la kuzingatia na jambo la kuzungumza nyie ni kuwaambia viongozi wa klabu ya Yanga, ni kuwaambia wachezaji wa klabu ya Yanga, ni kuwaambia mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga, tunahitaji umoja,
Na wewe tena
tunahitaji nguvu moja.
slogan ya mnyama inakuja kwa wananchi.
Wewe ndio unasema slogan ya mnyama.
Si wanasema moja.
Tunaosoma historia tunajua ili ushinde vita lazima uwe na unity.
Lakini si mmesema shida ilikuwa ni kocha tu mmoja upo?
Nimesema hivi, ili ushinde vita lazima uwe na unity. Ndio tunauhitaji hivi sasa.
Ndio.
Kama tukikosa huu
Mmekwisha.
tumepotea.
Na makundi huenda msiyaone
Na tuna bahati mbaya sana tukicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
tena.
Mara ya mwisho wakati tunacheza kwenye mechi ya maamuzi tumecheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mkapoteza.
Hapa nazungumzia msimu uliomalizika, yani msimu uliopita. Tulihitajika kutumia dakika 90 kupata goli moja. Tulishindwa. Licha ya kupoteza makundi tu, lakini klabu ilishindwa kuvuna 2 bilioni na pointi zake ndani ya dakika 90. Na ndio maana nikasema na wanahabari kutupelekea salamu zetu kwa viongozi, wachezaji na wanachama. Tushikamane, tuungane. Itakuwa ni fedhea kwetu kutolewa. Itakuwa ni aibu kwetu kutolewa. Fikirisha, Simba ameshavuka hatua ya makundi tayari.
Kavuka.
Kashavuka.
Alamaliza mchezo wa mechi ya pili, lakini
Kashavuka. Trust, kashavuka. Sisi tunatolewa.
itakuwaje?
Wewe utafanya kazi. Tuishije.
Unafikiri
Kuishi ni jambo la msingi sana unajua. Kwa sababu amani sio vita. Amani hata ile kukosa uhuru wa kukaa nje, kukaa na wenzako pia ni kukosa amani. Hivi unadhani sisi tukitolewa tutakuwa tuna amani?
mnyama yupo makundi, wananchi mnasubiri mechi za ligi.
Mnyama yuko makundi. Mashabiki wenyewe ni hawa kina Kisugu. Kaka kidogo kajirekodi na familia yake anakula ugali na kachumbari na nyimbo ya Kizaramo.
Unaishije Dosa?
Mungu atusaidie tuvuke.
Lakini imani yako kubwa kama mtavuka.
Imani yangu kubwa tutavuka, na ndio maana nikasema tuna kazi sisi kama mashabiki, tuna kazi sisi kama wanachama kuwapa support viongozi, kuwapa support wachezaji. Tunacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, panahitajika watu 1000. Memo, umefanya kazi muda mrefu na una database ya mashabiki wengi kwenda uwanjani wa timu gani? Sisi Yanga tuna tabia kusuasua.
Na ukilinganisha mmefungwa, mnahitaji matokeo.
Nalisema hili, najua ni chungu. Najua ni chungu. Lakini lazima tuseme tuna tabia za kusuasua,
Susa.
kususa. Tunawaomba Sana mashabiki wetu siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kuwashangilia wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wanapoingia pale wakituona sisi tuko pale 60,000, wachezaji deni itakuwa limebaki kwao. Kweli sio kweli? Lawama itakuwa nani? Umoja wetu kama mashabiki, kama wanachama, itakuwa tumeuonyesha. Sasa wewe kaa huko makumbusho useme Dosa mamluki.
Dosa mnyama ameshinda 3 jana.
Sasa wewe kaa huko makumbusho useme Dosa hana kadi ya wanachama. Matokeo yake ni nini?
Tutakuja mtafutane.
Hapata kalika.
Mnyama mwenzenu kashinda pila kubwa limepigwa jana, pila la meneja. Umelishuhudia bila shaka.
Ni kweli nimelishuhudia. Nimelishuhudia.
Pila balaa, pila la ugenini na magoli 3.
Shuhudia, nimelishuhudia.
Unaonaje kwa sasa hivi kukutana nao na nyie mlivyo hivi sasa hivi?
Kimataifa.
Hata kama kwenye ligi.
Tukutana nao, yani hawa Simba unamaanisha. Unajua ukizungumzia Simba Sports Club,
Ndio.
mimi nazungumzia Simba kwenye engo mbili ama kwenye matabaka mawili. Tabaka la kwanza kwenye mashindano ya ndani, tabaka la pili kwenye mashindano ya kimataifa. Tabaka la ndani, sisi tuna mamlaka kumfunga Simba tunavyotaka, lakini unapokuja kwenye tabaka la kimataifa kwa Simba, Simba anabadilika, Simba anakuwa mtu mwingine, Simba inakuwa timu ya ajabu. Mimi sio kuzungumza Simba, ila ninachotaka kusema kidogo ni kwa kupongeza watani zetu kwa kutuwakilisha vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa kuna haja labda ya uongozi wa Young Africans ama mashabiki wa Young Africans kuwatafuta Simba kuweza kusikia wote kile ambacho wanachokifanya kwenye michuano ya kimataifa ili kufanya kile ambacho wao wameanza.
Simba na mipango yao na sisi tuna mipango yetu, lakini unapokuja kwenye engo ya kimafanikio, hususan engo za kimataifa, Simba anakuwa ni mfano wa kuigwa. Unapokuja kwenye mafanikio ya CAF, Simba anakuwa ni timu ya mfano. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba sisi tuwe Simba, no, ila lazima tukubali anachofanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Lazima tumuunge mkono anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana nikasema, na mtanange nisikie vizuri, mimi ningelikuwa na mamlaka kwenye nchi, ningelikuwa na nafasi kwenye nchi, hususan kwenye idara ya michezo, mimi ningeamrisha wadau wote wa mpira kwenye mashindano ya kimataifa tuwasupport Simba,
Wanatoa somo kwenu.
sio kwetu. Leo ukitaka kuyajua mafanikio ya Azam, atakwambia na yeye ana wish kuingia group stage. Singida naye ana wish kuingia group stage. Swali langu dogo kwenu wanahabari, ni klabu gani kutoka Tanzania inaweza kucheza group stage? Ni Simba. Hapo ni mapililia moto au ni uhalisia?
Uhalisia.
Memo najua furahishi kwa sababu Memo mimi timu yake naijua.
Ama Bwana Dosa, kitu gani kipi ambacho umekiona kwa meneja Kibu Talipante?
Nilisema juzi, inawezekana ikawa timu sio bora, inawezekana ikawa timu haina wachezaji bora, lakini timu inapofikia kwenye hali ya kubadilisha mwalimu, kuna kitu kinaitwa hamasa. Nilisema juzi, sitaki kusema kwamba Simba imecheza kwa hamasa, ila naamini Simba mchezo wa jana walikuwa na kitu kipya. Jana nimeona pure quality ya Nabii Kamara. Jana nimeona pure quality tena ya Morris.
Morris Abraham.
Nimeona jana
Yule kijana anajua eh?
mechi, kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa ni mpapate mpapate tu, Na nilikuwa naudhika kweli kwa sababu nikiangalia kwenye benchi kule kuna Morris yupo. Lakini baada ya kuingia mwalimu akafanya sabu za maana kabisa. Akamwambia Yusuf Kagoma nenda kacheze namba yako. Alafu Nabi Kamara pande juu. Morris naye panda juu. Timu inabadilika kubadilika. Dakika 10 magoli mawili. Bravo kwa Simba.
Kwa hilo nawapongeza.
Wakifanya vizuri nitawapongeza. Na ndio maana jana nimewapongeza. Na ukitaka niwapongeze kwako pia nawapongeza sana Simba.